Bana, kuelekea usiku wa kono la Nyani, miongoni mwa mapambano ambayo kesho anakwenda kuchukua nafasi kubwa sana hapa maeneo ya Fay Heroes Fitness Club, maeneo ya Kawe, miongoni mwa mapambano ambayo kimsingi yanakwenda kuzungumzwa na kufuatiliwa na watu wengi ni lile ambalo linamhusisha mkali wenu. Bwana, tuko poa?
Ah, bwana tuko poa sana.
Fresh kabisa.
Tuko poa sana.
Hongera sana, naona rasmi kwenye professional boxing.
Hiyo sio hongera, maisha, matatizo ya kimaisha.
Lazima upewe hongera.
Maisha magumu, unapambana na maisha ufanikiwi, unaamua kupambana kwenye ulingo sasa. Lakini pia ufanikiwi pia unapigwa.
Pigwa tena. Haikuwa rahisi, sio?
Sio rahisi, sio rahisi.
Kufanya maamuzi haya.
Sio rahisi of course, so, yeah.
Kuelekea pambano lako la kesho dhidi ya Bakari Dunda, pengine kipi ambacho unaweza kuambia Watanzania ambao pengine wanatamani kukuona kwa mara ya pili ulingoni?
Cha kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu. Ngumi ni mchezo mgumu sana, mchezo wenye maumivu, sio mchezo wa furaha, lakini kwa sababu mimi ni kijana ambaye napambana na afya, naweza kupambana kwenye engo yoyote, naweza kufanya chochote. Nikasema nimechekesha watu, ngoja sasa hivi nijaribu kuwaliza watu kwenye upande wa boxing. Chingine ni kujaribu kuwa inspire tu vijana kwamba you can do anything in any time. Yani unaweza ukafanya chochote ambacho nafsi yako inakwambia just do it, fanya. So ngumi watu wengi wanasema mchezo mgumu, lakini kwangu mimi naona sio mgumu kwa watu wengi wanavyofikiria, kwa sababu ukiangalia wote ni vijana tu wana afya njema, wana mikono miwili kama mimi, umeona? Ingawa wote utofauti wangu mimi na hao, mimi nimeanza mwaka huu, sijui mwezi wa ngapi, na kama miezi mitatu, wao wana muda mrefu. Lakini mimi naamini inshallah nitafanya vizuri kwa sababu nayo maneno, alafu mimi sifanye boxing kama ugomvi. Mimi nafanya boxing kama mchezo. So hata nitakapokuwa jukwani always nakuwa nimerelax, nafanya kama mchezo. Ikitokea nimepigwa basi ni moja ya mchezo, lakini sifikiri kupigwa. Mimi imani yangu inaniambia naweza kufikisha mapambano 30, yani bila kupigwa. Hata nipige na nani, hicho ni kitu pekee ambacho naamini.
Ilianza kama comedy, kuna namna hivi inakutia ugumu watu kuamini kwenye uwezo ambao uko nao na userious wako kwenye hili jambo, kwa sababu wewe ni comedy.
Sana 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 sana. Yeah, sana. Watu wengi mpaka leo hii bado hawaamini. Nishaingia professional boxing kama hivi, napigana na boxing wako serious kama brother ambaye napigana naye Bakari Dunda, ni bondia muda mrefu. Nimeangalia kodi yake kanza sijui 2006. 2006 mwanangu mimi sijui na miaka 4 sijui 5 tangu nizaliwe. Lakini leo napambana na ulingoni, ni bondia ambaye ana uvumilivu mgumu, ana experience kubwa tofauti na mimi. So kitu pekee ambacho atanishinda kwenye uvumilivu, huenda nikampiga ngumi za kichwa hata 500 asidondoke. Lakini mimi naona kimbarisha moja tu ya kidefu nimedondoka kwa sababu sina experience, sina uvumilivu, lakini inshallah naamini kwamba nimeamua kila kitu na decision. Ukiamua kusema na kuwa, basi you can be kama vile ulivyoamua. So mimi nimeamua kusema napanda ulingoni, nitaonyesha mchezo mzuri, mchezo ambao I think utawavutia watu wengi sana. Na sitaki na wala sitamani watu waamini moja kwa moja sasa hivi kwamba Mkali kwa professional. Natamani mpaka mapambano 15 ndo aseme oya, huyu mpumbavu mbona kama nao, mbona kama beast.
Kama yuko serious.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho mimi nasubira na uvumilivu kwenye upambanaji wangu na kwenye utafutaji wangu. Yeah.
Okay. Mbona kama una wasiwasi pengine kuelekea hata ile pambano, kwa sababu umetaja uzoefu ambao mpinzani mwenzako yuko nao?
Yeah, wasiwasi ni by the way, mimi muoga sana. Kitu pekee ambacho juu nathibitisha ukweli wa dhati. Mimi ni bondia muoga, mimi ni bondia ambaye mpaka master ananifundisha hapa nashangaa. Mimi sijawahi kufanya sparring tangu nianze kupiga na box sparring, hata naogopa kabisa sparring. Lakini nikiwa ulingoni pale uoga mimi sina.